Baada ya matukio ya mchezo wa jana kati ya Monastir dhidi ya Young Africans kupoteza kwa mabao 2-0, lakini tumepata bahati ya kupiga story na mchambuzi Hans kutoka hapa Wasafi TV, na hivi ndicho alichokizungumza na alichokiona kwenye mchezo huo kati ya Monastir dhidi ya Yanga na Simba dhidi ya Horoya kule Guinea.
Ya ushindi, lakini imekuwa ni tofauti, timu zote mbili zimepoteza, lakini somehow kuna kitu cha ziada ambacho tumeweza kukiona kwamba tumepiga hatua pamoja na kwamba timu zetu zimepoteza. Kwa mfano nikitazama kwa upande wa Simba, Simba amekwenda kucheza Guinea akicheza na Horoya. Simba amemiliki mpira kwa asilimia 55, Horoya walikuwa na asilimia 45. Hiyo before haikuwepo. Simba amepiga shots on target tatu na kipindi cha pili walitengeneza nafasi zaidi ya tatu mpaka nne ambazo zilikuwa ni clear chances. So kama wangekuwa clinical enough John Raphael Bocco mbele ya goli, Simba wangeweza kupata matokeo, lakini wamepoteza. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nimeweza kukiona ambacho ni chanya zaidi. Dar es Salaam Young Africans jana pia tumeona amemiliki mpira kwa asilimia 59 kwa 41 ugenini kwa Waarabu. Umeona eh? Wewe unaweza kupossess mpira kwa asilimia 59 kwa 41 dhidi ya mwenyeji. Hiyo ni improvement kubwa sana. Umeona eh? Shots on target walikuwa na tatu, wamepiga mashuti jumla 11. Before hatukuwahi kuona kitu kama hicho. Before tulikuwa tunafungwa magoli matano, manne, sita na mpira tumepigiwa mwingi, tumekaa nyuma muda mrefu, lakini sasa hivi imeonekana kwamba tunaweza kujenga mashambulizi kuanzia nyuma, zikapigwa pasi moja mbili tatu kwenye midfield, kwenye final third, ingawa tumekosa ile quality ya umaliziaji katika eneo la mwisho.
Pamoja na kwamba tumecheza vizuri, tumedominate kwa maana Simba na Yanga wote wamefanya hivyo vizuri, lakini bado matokeo yamekuwa changamoto. Nini ambacho tunakikosa ambacho tumezidiwa na wapinzani?
Ni makosa madogo madogo, lakini ni makubwa kama tutashindwa kuyafanyia kazi. Ujue nimetazama vilabu vyote na hususa Simba ambaye amekuwa anashiriki mara kwa mara kwenye CAF Champions League na Confederation. Simba amekuwa anatolewa kwa makosa ya aerial balls, mipira ya juu na zile set play, mipira ya kutengwa, corner, free kicks, ndo vitu ambavyo vimekuwa vinatukosti mara nyingi sana. Hawa defenders wetu, mabeki wa kati hawa tunawasifia kwenye ligi yetu kwamba ni top class defenders, lakini linapokuja swala la kimataifa wamekuwa wana struggle kufanya marking. Kwa mfano bao aliofunga Ndiaye dhidi ya Simba, Inonga angeweza kufanya vizuri, lakini kwenye box unamuona amekaba zonal marking, amefanya zonal marking, amekaba eneo kuliko kummaki mtu. Mtu anakwenda kupiga free header anafunga. So he should have done better kwenye lile tukio, kama kweli tungekuwa tumejiandaa kisahihi na haya mashindano, kwa sababu ndio makosa ambayo wamekuwa wanatuondoa. Tazama jana Dar es Salaam Young Africans, bao la pili ambalo wamefungwa na Traore Bangala ambaye ni MVP wa ligi yetu, tunamsifia kwamba ni top class defender, angeweza kufanya vizuri, umeona eh? Lakini amemwacha Traore anakwenda kuruka free header, amefunga goli Tena mgongoni mwake.
Mgongoni mwake.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni makosa ambayo yanatukosti day by day by day by day, na hatutaki kutafuta ufumbuzi wa hilo tatizo. Tayari tushaonesha dalili kwamba tunaweza kujenga mashambulizi kuanzia nyuma, lakini kwa nini tunaruhusu magoli ya set play kila siku? So ukitazama vilabu vingi sana duniani sasa hivi vimeajiri watu wa kufundisha hizo set play, kwa sababu Nabi hawezi kufundisha kila kitu. Nabi kuna sehemu anafundisha lakini hawezi kufika. Kwa hiyo inabidi utafute wataalamu wa kila kitu, si ndio? Ukimpata mwalimu wa kufundisha set play, wachezaji wako watakuwa vizuri sana kwenye penalty. Tumeona mara kibao wachezaji wa Simba na Yanga wamekuwa wanapoteza penalty. Ukipata mwalimu wa set play, atawafundisha kupiga penalty, atawafundisha kufanya marking wakati wanazuia kona, free kicks na kadhalika. Atawafundisha wachezaji kupiga kona, atawafundisha wachezaji kupiga free kicks. Kwa hiyo tukirudi tena kwenye mashindano ya kimataifa tutakuwa tuko imara zaidi, na naweza nikakwambia kwamba hata wapinzani wetu washagundua hilo tatizo kwamba timu za Tanzania sio nzuri kwenye kudefend mipira iliyokufa. Wakati Jwaneng Galaxy wanamuondoa Simba, baada ya mchezo mwalimu wao alisikika kwamba niliwaambia wachezaji wangu wapige cross kwa wingi kwenye boksi, wakae blind side kwa sababu wapinzani sio wazuri kwenye hilo eneo. Tuliona akina Rudathi, akina Laki Mkwenya, kitu ambacho waliofanyia Simba. Simba wanapoteza mchezo 3-1, wanaondolewa kwenye CAF Champions League. Kwa hiyo ni tatizo la muda mrefu, sio tatizo la siku moja, limekuwepo muda mrefu, lakini ni kweli tuko sahihi na analysis tunayoifanya baada ya mechi.
Ni kweli tunafanya uchambuzi wa kutosha kuangalia mapungufu na tukishagundua hayo mapungufu huwa tunayafanyia kazi.
Na watu hao wapo, lakini wenye hizo kazi wameajiriwa. Kama Simba pale yupo mtu wa kufanya hiyo analysis.
Ya Simba yupo analyst yupo pale, lakini I don't know kwa sababu ni tatizo ambalo limekuwa linawatoa, so anatakiwa kuliweka wazi hilo tatizo na viongozi wanatakiwa kulifanyia kazi. Mimi nimekuwa nazungumza hapa, I think baada ya Simba kuondolewa na Galaxy nilizungumza hapa kwamba vilabu vyetu viajiri walimu wa kufundisha set play. Right, kama viongozi wangeweza kutekeleza lile jambo kwa wakati sahihi, leo tusingekuwa tunazungumza haya masuala.
Kwa namna ambavyo tukiangalia kwa Young Africans, mjadala umekuwa vimo vya walinzi wao. Ni sababu kiasi gani inaweza kuwa imesababisha wao kushindwa kufanya vizuri kwenye ulinzi kupitia vimo?
Kwa mfano ukitaja kimo pale utamtaja Dickson Job. Na mimi kati ya madefender ambao nawaamini sana kwenye ligi yetu ni Job. Kwa sababu yule ni ball playing defender. Yaani nikitazama moja kati ya defenders ambao wana footwork nzuri sana kwenye ligi yetu, siwezi kushindwa kumtaja Dickson Job. Na ni kwa sababu amewahi kucheza kama midfielder namba 6. Kwa hiyo ana uwezo mzuri sana wa kuchezesha timu kutoka nyuma. Sasa Job pia amekuwa anafanya vizuri sana hewani kwenye baadhi ya mechi. Lakini kama defender pia na yeye anahitaji mwalimu wa set play, wa kufundisha set play, aweze kumuimarisha zaidi kwenye mapungufu ya kwenda juu. Mimi siamini katika kwamba beki akiwa mfupi hawezi kuwa beki mzuri. Leo tunamtazama Lisandro Martinez wa Manchester United. I think yule ni futi 5. Umeona, mfupi. Lakini ni mmoja kati ya defenders ambao wanafanya vizuri sana hewani. Wa Brazil walikuwa wana mabeki wafupi, lakini wao walikuwa wanasema wana defend kupitia style moja inaitwa gang house style. Yaani yeye anachokifanya kabla ikipigwa cross, kabla mshambuliaji hajaenda kuicheza ile cross, yeye ana intercept ile cross, anaizuia isimfikie mshambuliaji. Hiyo ndo gang house style. Kwa mabeki wafupi walikuwa na uwezo wa kufanya kazi nzuri sana na tukaona Brazil wanachukua vikombe. Kwa beki awe mfupi akiwa na mafunzo sahihi ya kumwezesha yeye kufanya vizuri, atafanya vizuri. United wao wenyewe walikuwa na struggle misimu mitatu iliyopita kwenye hizi set piece. Umeona eh? Lakini baada ya kumleta mwalimu Eric Ramsey pale, amekuja amefundisha set play. Sasa hivi ni wazuri kwenye kona, ni wazuri kwenye penalty, ni wazuri kwenye kuzuia mipira iliyokufa. Timu inafanya vizuri. So ukiinvest kwenye tatizo husika na ukaligundua, utafanikiwa.
Ni kwa namna gani Yanga inamhitaji Mamadou Doumbia kwenye eneo la ulinzi, kama ambavyo alizungumzwa kwamba ni miongoni mwa walinzi bora, anahitajika kuingia kwenye kikosi kwa ajili ya kuisaidia timu kupata matokeo. Inamhitaji kiasi gani Mamadou Doumbia?
I think inamhitaji kwa kiasi kikubwa sana, lakini unajua anayefanya maamuzi ni kocha. Mamadou mimi nimemtazama kwenye michuano ya CHAN mara mbili, achana na hii ambayo imepita nyuma sasa kidogo. Mamadou ni mmoja kati ya defenders ambao ni wazuri sana hewani. Ile physicality, ana uwezo wa kuruka na washambuliaji wenye vimo, aka challenge nao vizuri na akashinda zile aerial duels. Umeona eh? Sasa kwenye 4-2-3-1 unahitaji kuwa na masenta back wawili. Mmoja anatakiwa kuwa technical gifted kama ambavyo unamuona Job kwamba amebarikiwa mguuni. Hata unahitaji defender mwingine ambaye ni mzuri sana kwenye kupiga pasi ndefu. Sio kama tunaelewana. Awe na accuracy ya kupiga long range pasi ndefu.
Kina Kevin Ondane.
Kama ambavyo unaona hata Bangala anafanya, anapiga pasi ndefu. Job ni technical gifted. Huyu anapiga mipira mirefu. Umeona Simba walikuwa wana Inonga na Wawa. Wawa ni mzuri kwenye kupiga long range. Inonga ni technical gifted. Au sasa hivi unavyomuona Onyango na Inonga kwamba Inonga ni technical gifted, afu Onyango anarusha sana masafa marefu. Kwa hiyo bado sijajiridhisha na uwezo wa Doumbia kwenye kupiga pasi ndefu. Bado nahitaji kumuona zaidi katika huo upande, lakini ile physicality yake ya kwenda juu hewani, I think hata jana Yanga walikuwa wanaimiss. Umeona eh? Kwa hiyo tusubiri, kwa sababu mwalimu ndo mtu ambaye anamtazama kwenye mazoezi kila siku, mazoezi ya kila siku anakuwa anamtazama. Maybe utafika wakati wake atacheza.